Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutukusanya tena. Na wakumbusha darsa iliyopita tulikuwa tunaendelea na sehemu katika maudhui inayohusiana na al-hashr, kuhusu watu kufufuka siku ya Kiyama. Hii ni hakika katika dini, ni hakika katika imani. Lakini kabla ya kufufuka ni muhimu kuielewa siku yenyewe ilivyo. Wiki iliyopita tulitaja sifa za siku hii. Tukasema sifa ya kwanza ni siku kubwa sana, na tukaeleza kwa nini ni kubwa. Sifa ya pili tukasema siku hii haina usiku, na siku yenyewe itakuwa haina kheri kwa wale watu wabaya. Sifa ya tatu ni siku ngumu kwa wale kafirin. Sifa ya nne ni siku mzito vile vile kwa viumbe wote. Sifa ya sita kwamba ni siku ambayo kwamba itakuwa ni yenye kuwakusanya na kuwazunguka watu watakao sisi tutakaokuwa kwenye ardhil mahshar, na ni siku ambayo kwamba itakuwa na uchungu. Na sifa ya mwisho tulisema kabla ya sifa ya mwisho kwamba ni siku ambayo kuna watu amali zao zitawaweka chini na kuna watu amali zao zitawapandisha vyeo. Na siku ya sifa ya mwisho ni siku ambayo kwamba hakuna atakayeweza kuirudisha. Mwenyezi Mungu ashapitisha kwenye qadar kwamba tukiishi duniani ni muhimu kujua hali zetu zitakuwaje siku hiyo. Tushaiona siku ilivyo, sisi vile vile tuna hali zetu, kwa sababu hatutafufuka katika hali moja, tutafufuka katika hali tofauti. Hili jambo nililitaja wiki iliyopita. Lakini kuna sifa za viumbe wote watakavyokuona na tutakavyofufuka sisi. Sifa ya kwanza, ile siku Malakusur amepuliza baragumu kwa mara ya pili, na sisi tumetoka kwenye makaburi. Qur'ani inaeleza kwamba tutafufuka, hakuna ujamaa wala undugu wala familia. Hapa duniani kila mtu ana familia yake, lakini siku hiyo tukifufuka hakuna ambaye kwamba ataangalia ukoo wake wala kabila lake wala ujamaa, kwamba huyu ni kazini yangu, huyu ndugu yangu, huyu ni mjomba wangu, huyu ni mzee wangu, huyu ndugu yangu. La, Mwenyezi Mungu anasema hilo wazi kwenye Suratul Mu'minun aya 101. Mwenyezi Mungu anasema fa idha nufikha fi sur, tutakapokufufuka ikipulizwa ile suri ya pili. Suri tulisema ziko mbili peke yake. Itapulizwa ya kwanza ndio watu wapotee, yani wapoteze uhai. Tutaketi 40 ndio sasa ipulizwe suri ya pili. Mwenyezi Mungu asema fa idha nufikha fi sur, ikipulizwa ya pili, fala ansaba bainahum yaumaidhin, hakuna mambo ya familia siku hiyo, wala yatasaalun. Nitaeleza hivi sasa. Mtume mwanavyuoni wanasema ai la ansaba yatafakharun, hakuna mtu siku hiyo kujigamba na familia yake wala ukoo wake. Hapa duniani mtu aweza kutumia ukoo wake kwa maslahi yake, ama akajigamba ye ukoo fulani ama kabila fulani, lakini Mwenyezi Mungu asema siku hiyo fala ansaba bainahum, hakuna kwamba mtu atashikilia ukoo wake. Wayatawasaluna biha, na mtu atategemea ukoo wake umsaidie, ndio yatawaswalun. Mtu aweza kufanya makosa, lakini kwa sababu yeye atoka famili kubwa asifanywe chochote, kwa sababu ukoo wake ni ukoo unatambulikana, akaweza akafanya nalo litaka. Lakini siku hiyo fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaalun, wala hakuna kuulizana watu wako wapi wengine, mimi na watoto wangu na babangu na wazazi wangu.
Jambo lote likitokea mimi nitauliza familia yangu, nitauliza wazazi wangu. Lakini siku hiyo hatutaulizana. Fala ansaba bainahum yawmaidhin wala yatasaalun. Lakini ile asli ya nasab, ule ukoo utakuwako vile vile siku ya Kiyama. Ni kuwa siku ya Kiyama ule ukoo utakuwa hausaidii kitu. Fal ansabu fi dhalika alwaqt la tanfa, ule ukoo na ujamaa na ufamilia siku hiyo hautosaidia chochote. Lakini asli ya ukoo utakuwako, kwa sababu utakapokuitwa tutaitwa kwa majina, mtu ataitwa kwa jina lake na la baba yake. Aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema wala yasalu hamimun hamima, ay la yasalu alqaribu an halihi, mtu wa ndugu yake, mzazi wake, mjomba wake, hatamuuliza mtu wa familia yake. Wahuwa yarahu fi aswa'il halat, naye atamuona akifufuka mwenzake kwenye hali mbaya, anafaa kusaidiwa, lakini atampita huyo na atamwacha na hali yake. La yasalu hamimun hamima. Kwa sababu nini? Fatushghiluhu nafsuhu an ghairihi, asije akamshughulisha na jambo lile analolihitaji. Yeye atakuwa hajui hali yake, na ameona ndugu yake, babu yake, dadake, lakini la yasalu hamimun hamim. Hiyo ndio hali ya kwanza, tutafufuka tukiwa hatujuani, na hapa duniani tunajuana vizuri sana. Hali ya pili, tutafufuka siku ya Kiyama, watu wa karibu sana watakimbiana, watu wa karibu watakimbiana. Yani Mwenyezi Mungu ameeleza kwenye Qur'ani hii, kwenye aya maarufu, anasema siku hiyo, yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Siku hiyo mtu kwanza atamkimbia ndugu yake. Kwa nini aya hii imetajwa ndugu kwanza? Ingekuwa kwanza itajwe baba na mama. La, Mwenyezi Mungu ametaja ndugu kwa sababu ya ukaribu. Mtu ndugu ni wa ndugu yake kwa baba na mama, ama ndugu wa baba ama ndugu wa mama. Kwa hivyo ni wa karibu, tumbo moja. Yauma yafiru mar'u min akhihi, mtu atamkimbia ndugu yake. Kisha ndio wa ummihi wa abihi, na wazazi wake, na baba yake na mama yake. Wa sahibatihi, sahibatihi manake mke wake, mtu ambaye kwamba mwaishi nyumba moja, watu wanalala kitanda kimoja, wamepata watoto pamoja, kila jambo mnafanya pamoja. Lakini siku ya Kiyama, wa sahibatihi, Mwenyezi Mungu asema mtu atamkimbia mke wake, wa banihi, na watoto wake. Wale watoto ambao kwamba sisi hapa duniani tunawatamani, watoto ambao kwamba mtu akiwaona anasikia furaha kuwa na watoto wake nyumbani. Lakini siku hiyo yauma firul mar, mtu atawakimbia watoto wake kwa sababu moja ama nyingine. Kwa nini? Likulli mri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi, kila mmoja kati ya baba na mama na ndugu na dada ana jambo linamsumbua, ana jambo hajui itakuwa vipi. Hiyo Suratu Abas aya 34 mpaka aya 37. Baadhi ya watu walioandika kuhusu vitabu vya masala ya Kiyama wanasema kwamba hata Nabii Isa akifufuka atamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi la as'aluka an ummi, mimi sikuulizi mama yangu Bibi Maryam, atakujua hisabu yake itakuwa wapi. Ibrahim vile vile atasema ya Rabbi la as'aluka an abi wala an ibni Ismail, mimi sikuulizi mtoto wangu Ismail wala babangu. Nafsi nafsi. Kila mtu atakuwa anasema mwenye Nuh atamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi la as'aluka an ibni, mimi sikuulizi yule mtoto wangu ambaye kwamba wahala bainahuma almauj fakana min almughraqin, mimi sitakujua kuhusu mtoto wangu yule. Nafsi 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 yangu. Mitume hao watu wakubwa. Illa alwahid, kiumbe mmoja peke yake ndio yeye akifufuka atatufikiria sisi. Amwambia Mwenyezi Mungu, ummati ummati, Umma wangu wako wapi? Hebu fikiria kwamba katika hali hiyo, lakini Al-Mustafa alayhi salatu wassalam yeye ndo mtu wa kwanza kabri itapasuka atoke, atamwambia Mwenyezi Mungu, ummati ummati, umma wangu kwanza wafanyiwe hisabu wao kwanza kabla ya watu wengine. Sifa ya tatu ya siku hiyo ni kwamba watu wakifufuka kwenye makaburi watatengana wakitoka makaburini. Wazuri watawekwa kando, kuna watu wa kwenda peponi, na wazuri na wale wabaya watawekwa kando waende motoni. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Suratu Rum aya 42 43, faaqim wajhaka lid-dini al-qayyim min qabli an ya'tiya yawmun la maradda lahu min Allah, itakuja siku hakuna mwenye kuirudisha. Yaumaidhin yasaddaun, siku hiyo watu watatengana. Mimi nilisema darasa iliyopita, kuna watu Mtume amewataja kwenye hadithi kwamba wakifufuka tu wataletewa malaika wawashike, hesabu yao iko tayari ishafanywa, wanaenda peponi. Tutawataja watu hawa na sifa gani tuki darasa inayokuja ama ya baada yake, ili tuwe na sifa hizo ambazo zitatusaidia siku mzito kama hiyo. Mwenyezi Mungu asema faaqim wajhaka lid-dini al-qayyim, simamisha uso wako kwenye dini iliyonyoka na dini ya Uislamu, kabla haijakuja siku ambayo kwamba hakuna mwenye kuirudisha. Siku hiyo tukifufuka tutatengana, fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir. Sifa ya nne ya siku hiyo tukifufuka ni siku ambayo kwamba hakuna msaada wa mtu hata kama anaweza kujikomboa. Hapa duniani mtu aweza akakomboa kwa sababu ana mali ama cheo ama jambo lingine, lakini siku hiyo hakuna mtu aweza kutumia cheo chake wala mali yake wala jina lake wala jambo lingine kujikomboa na ile hali ambayo kwamba imesimama mbele yake. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Suratu Ibrahim aya 31, kul liibadi alladhina amanu yuqimu ssalah, waambie waja wangu wale wanaokumwamini Mwenyezi Mungu kwanza wasimamishe swala. Wayunfiqu mimma razaqnahum sirran wa alania, watoe alafu baada ya kuswali watoe infaq kwenye yale mambo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu amewaruzuku kwa siri na kwa dhahiri. Mara nyingine inakuwa ni aula kutoa kwa siri, na mara nyingine pia inaruhusiwa kutoa kwa dhahiri, mtu aone. Inategemea mtu nia yake. Min qabli an yatiya yaumun, kabla haijafika siku, la bai'un fihi, ndio mtu hawezi kujikomboa kwa mali yake, wala khilal wala urafiki. Hapa duniani kuna marafiki ambao kwamba tukipata shida tunatafutana, tunasaidiana. Ili jambo la kawaida kwenye dunia. Lakini siku hiyo la bai'un fihi, bei haimaanishi kuuza, yani bei mtu hawezi kujikomboa, wala khilal, wala hakuna urafiki. Mwenyezi Mungu anasema tena kwenye Suratu Zukhruf aya 67, al-akhillau, marafiki wale wa karibu ndio khalil. Khalil ni ule rafiki wa karibu sana. Kwenye Kiarabu marafiki wana stage, wana level fulani. Kuna sadiq, kuna rafiq, kuna sahib, kuna mmoja wao ni khalil. Al-akhillau yawma idhin ba'dhuhum li ba'dhin adu, wale marafiki siku hiyo watachukiana, wale marafiki wa karibu kati yao. Illa almuttaqin, ila wale marafiki wachaji Mungu, wale marafiki ambao kwamba hapa duniani walikuwa wachaji Mungu pamoja, wale watakuwa hawana ugomvi siku ya Kiyama. Wale marafiki ambao kwamba hapa duniani wanasaidiana kwenye mambo ya dini, mambo ya khair, wale watakuwa warajulani tahaba fillah ijtama alayhi watafarraqa alayhi, watakuwa katika wale ndugu waliopendana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ambao watakuwa chini ya arshi ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Na marafiki hapa duniani ni wale ambao kwamba wanatafutiana khair. Ukisikia khair kwamba mwenzako, hii mimi nataka usiache, ama mimi nitafanya mimi na ndugu yangu huyu, ama hii khair nitafanya mimi na rafiki yangu.
Na mtu akahakikisha yule bwana amefanya ile khair, ili siku ya Kiyama kabri zikipasuka wale wako kwenye mahali pazuri. Sifa ya tano ya siku ya Kiyama, siku hii tutakuwa wazi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na siku ambayo kwamba siri zitafichuka. Hapa duniani katika majina ya Mwenyezi Mungu ana jina la Mwenyezi Mungu As-Sittir. Sisi tukirudi kwenye majina ya Mwenyezi Mungu, jina tutalisoma hilo baadaye. Inshallah tukimaliza tu silsila hii tutarudi kwenye majina ya Mwenyezi Mungu. Na wakumbusha tu, sisi tangu tuanze majina ya Mwenyezi Mungu mpaka darasa ya mwisho ya majina ya Mwenyezi Mungu ilikuwa ni majina 56 ambayo tumeshayasoma. Na darasa hizo ziko tayari kwenye group ya WhatsApp iko ya hii darasa. Tukirudi kwenye majina, silsila majina ya Mwenyezi Mungu, tutasoma jina hilo Mwenyezi Mungu As-Sittir, kwamba Mwenyezi Mungu anamstiri mja wake hapa duniani. Yale makosa tunaofanya hayaonekani kwenye uso wala hayatoi harufu. Leo yale madhambi ambayo sisi tunafanya yangekuwa yanatoa harufu ingekuwaje? Ndio wanavyoni wanasema katika jambo la hikma, wanasema latafa Allahu bina anna al-khataya la tafuh. Mwenyezi Mungu ametuonea huruma sana sisi kwamba yale makosa yetu hayatoi harufu. Leo yale makosa yangekuwa yanatoa harufu tungekuwa tunakimbiana, lakini alhamdulillah hapo Mwenyezi Mungu anamstiri mja wake. Lakini siku ya Kiyama ile stara itaondolewa. Mwenyezi Mungu anasema yauma tubla sarair, siku siri zitakuwa wazi, kila mtu ataona. Fama lahu min quwwatin wala nasir, siku hiyo hakuna mtu atakuwa na nguvu kuificha siri yake, wala nasir, wala hakuna mwenye kumsaidia mtu katika siku hiyo. Mwenyezi Mungu anasema tena kwenye aya nyingine, anasema kwamba siku tutakuwa wazi mbele ya Mwenyezi Mungu, rafi'u darajati dhul arsh, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuwapandisha watu daraja na yeye ndio mwenye kumiliki arsh. Yulqi ruha min amrihi ala man yashau min ibadi litundhira yawma talaq, Mwenyezi Mungu anatoa amri ya uhai kwa waja wake wale anaowapenda, litundhira yawma talaq, ili tupate kuhofishwa na ile siku ya kwenda kukutana na Mwenyezi Mungu. Siku hiyo yauma hum barizun, siku ambayo kwamba sote tutakuwa wazi, kwa sababu ile ardhi ya mahshar, tukifika kwenye masala ya kufufuliwa, masala ya kwenda kwenye hisabu, tutaisifu ardhi ya mahshar iko vipi na iko wapi. Katika sifa zake Mtume anasema kwamba siku hiyo la ma'lama li ahad, hakuna alama ya mtu. Hapa duniani kuna mtu ana ploti yake akaweka fence, ama nyumba yake akaweka fence, ama kingia kwake akafunga mlango, ile ni kwake, nyumba anaishi ile. Lakini siku hiyo la ma'lama li ahad, hakuna kusema mtu tukutane mti fulani ama tukutane mahali fulani. Sasa yauma hum barizun, siku hiyo tutakuwa wazi kabisa kwenye ardhi, hakuna mlima wala bonde wala bahari wala gari kujificha wala nyumba. La yakhfa ala Allahi minhum shay, siku hiyo hakuna mtu aweza kujificha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu. Limanil mulku al-yawm, Mwenyezi Mungu atauliza yeye mwenyewe, limanil mulku al-yawm, ufalme siku hii ni ya nani? Sisi hata kama tutajua jawabu hatutojibu, na hakuna atakayeweza kujibu. Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe atajijibu, atasema lillahi alwahid alqahhar. Ufalme siku leo ni wa Mwenyezi Mungu peke yake mmoja, mwenye kuwalazimisha watu wafanye anavyotaka yeye, ndio maana alqahhar. Sisi tumesema kwamba siku hiyo siri zitakuwa wazi kweli, lakini kwa rehma zake Mwenyezi Mungu kuna watu Mwenyezi Mungu atawastiri kwa amali walizozifanya hapa duniani. Kuna mtu akafanya amali hapa duniani akamstiri mja wake, akamstiri kiumbe mwenzake. Mtu akakwambia shekha nistiri, na ukamstiri, kwa Mwenyezi Mungu haijapita bure hiyo abadan.
Mwenyezi Mungu atamstiri mja wake siku ya hisabu. Mimi naunganisha masala haya tangu nianze, mimi nimetaja tu aya, lakini itabidi kwenye jambo hili nitaje hadithi ya Mtume. Mtume anasema kwamba siku ya Kiama, hii hadithi tutataja tena tukiingia kwenye masala ya hisabu, tutatoa vile hisabu ya watu kadhaa ikifanywa. Mtume anasema kuna moja katika viumbe wake ataitwa kuja kwa hisabu, na sababu hisabu itafanya watu wote wakiona, lakini mtu huyo akisimamishwa kwa hisabu, Mwenyezi Mungu anasema mpaka atamkurubia Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atamwambia karibu mja wangu, atamkaribia Mwenyezi Mungu. Alafu Mwenyezi Mungu anasema itateremshwa pazia, atabaki yeye na Mwenyezi Mungu tu, wale viumbe wengine wote hawajui kitakachokuendelea baina yeye na mja wake. Hadithi hii wallahi inanipa mimi furaha sana, na pengine mja huyo ni mimi, huyo atakayefunikwa pazia pengine ni mimi. Kisha Mwenyezi Mungu atamuuliza mja wake, ataarifu dhamba kadha, unajua makosa fulani? Atasema naam ya Rabb, nakumbuka makosa yangu. Ataarifu dhamba kadha, unakumbuka makosa fulani? Asema naam ay ya Rabb, mimi nakubali makosa yangu haya, pengine ni mimi mtu huyo. Kisha Mwenyezi Mungu atamuuliza hal dhalamaka katabati, wale malaika wa kuandika hisabu wamekudhulumu? La, mimi sijadhulumiwa, kila kitu kiko wazi. Mwenyezi Mungu atamuuliza hal laka hasanatun, we una jambo zuri ulifanya halijaandikwa, angalia kitabu chako. Atasema ya Rabb, kila kitu kimeandikwa hapa. Mwenyezi Mungu atamwambia mja wake huo, mimi nilikustiri duniani na leo siku ya Kiama pia nimekustiri, ingia janna bila hisabu. Huyo hisabu yake itafanywa na Mwenyezi Mungu peke yake, hakuna atakayejua watazungumza nini na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni hadithi sahihi kwenye masala ya asitiri, hadithi hii imetajwa, na kwenye masala ya zile mambo ya hisabu. Sifa nyingine ya siku ya Kiama ni kwamba yale atakayokuwako, ukubwa wake na uzito wake na uchungu wake na wingi wake, watoto wadogo watatoa mvi. Mvi hujulikana za wazee, lakini Mwenyezi Mungu anasema fakaifa tattaquna in kafartum yawman yaj'alu alwildana shiba, Suratul Muzammil aya 17. Vipi nyinyi kwa mnamuogopa Mwenyezi Mungu, in kafartum, munakanusha siku ambao yauma yaj'alu alwildana shiba, siku ambao kwamba wale wale watoto wadogo watatoa nywele nyeupe kwa sababu ya uzito wa siku yenyewe. Siku hiyo ndugu zangu, sifa yake nyingine ni kwamba watu watakusanywa wote, wataishuhudia. Hakuna mtu ambaye kwamba hataona siku hiyo. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Suratu Hud, inna fi dhalika la aya liman khafa adhab al-akhirah dhalika yawmun majmu'un lahu nnas, ni siku ambayo kwamba watu wote watakusanywa. Wa dhalika yawmun mashhud, na hiyo ni siku ambayo kwamba viumbe wote watakuja kuona. Sifa ya mwisho ya siku ya Kiama ni kwamba watu watafufuka hufatan, hawana viatu, uratan, wako uchi, ghurlan, hawajatahiriwa. Si tutafufuka hivyo. Hadithi ilipotajwa yuhsharu nnasu yauma alqiyamati hufatan uratan ghurlan, Bi Aisha alishika kichwa chake akimwambia, ya Rasulullah, annasu yandhuru ba'dhuhum ba'dhan, ikiwa si tutafufuka uchi, si watu wataangaliana? Annasu yandhuru ba'dhuhum ba'dhan, watu wataangaliana. Mtume akamwambia, la ya binta Siddiq, al-amru ashaddu min dhalik. Ya Aisha, mtoto wa Siddiq, Abubakar Siddiq, Yatakayokuwako siku hiyo ni mazito kushinda mtu kumwangalia mwenzake. Tutakuwa uchi, lakini hakuna mtu atakao kuwa na fikra kuangalia mwenzake, na sote tuko uchi. Ile ghurlan yatokana na Kiarabu aghral. Aghral, mtoto ikiwa hajatahiriwa anaitwa aghral. Sasa na Mtume anasema ghurlan, watafufuliwa sisi tukiwa katika hali hiyo. Kwa sababu ya wakati kidogo nimebakisha, wacha nitaje baadhi ya majina siku ya Kiyama. Hizo ilikuwa tu sifa. Siku hii kwa sababu ya uzito wake kwa viumbe wote, kwa wanyama vile vile, kwa sababu hata wanyama watafanyiwa hisabu. Mtume anasema hata wale wanyama, yule ng'ombe ama nyati ama kondoo aliyekuwa na pembe akamdunga mnyama ambaye kwamba hana pembe, siku ya Kiyama wakienda kwa hisabu wale, Mwenyezi Mungu atazichukua pembe kwa ule, atoe yule mnyama aliyemdunga mwenzake pembe duniani, apewe aliyedungwa, wafanye kisasi. Kisasi cha wanyama kikisha kufanyika, ndio ataambiwa kunu turaban, kuweni mchanga. Ndio sisi tunasoma kwenye Suratu Amma, wayaqulu lkafiru ya laitani kuntu turaba. Atakapokuona kwamba wale wanyama wameshakuwa mchanga, hisabu yao ishafanyika kwa uadilifu, ye pia atatamani awe mchanga kama wao, lakini bado hawezi kuwa mchanga, lazima kuna hisabu ya viumbe kwa sababu ya uzito wa siku hii. Na sisi tulisema tu uzito wenyewe ni kwenye mambo manne. Kwanza ni kwa sababu ya uadilifu utakaokuweko siku hiyo. Siku hiyo kuna uadilifu wa hali ya juu utafanyika. Jambo la pili ni kwa sababu ya hukumu zitakazokupitishwa na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Ile hukumu Mwenyezi Mungu atakayokuipitisha ni pia ni ya ajabu. Jambo la tatu, uamuzi atakaokuamua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna uamuzi Mwenyezi Mungu ataufanya ye mwenyewe, wala hakuna mwenye kumuuliza. Kwa mfano, jambo ambalo Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe Mtume ameeleza kwamba Mwenyezi Mungu atafanya siku ya Kiyama. Jambo hili mimi nilitaja tulipozungumza hadithi Qudsi. Kuna hadithi inaitwa hadithu ba'thun nar, hadithi ya watu wa kupelekwa motoni, kuonesha uamuzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku hiyo ndio ikawa kubwa. Hadithi inaitwa hadithu ba'thun nar. Tukishakukusanywa sisi kwenye hisabu, katika watu watakaokuitwa mwanzo ni Mtume Adam, kwa sababu tukishakukusanywa sisi kwenye hisabu, nidaa ya kwanza, sauti ya kwanza ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ye mwenyewe atanadi kwenye jambo wallahi zuri sana, ya leti tungekuwa tunalitumia. Mwenyezi Mungu tushakufanya kabla hisabu haijaanza, Mwenyezi Mungu ye mwenyewe atasema aina almutahabuna bijalali, wako wapi wale ambao kwamba pa duniani walipendana kwa ajili yangu? Hebu fikiria hilo jambo la kupendana duniani kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ye mwenyewe atasema, haambiwi malaika Jibril wala Israfil wala lala, mwenyewe Mwenyezi Mungu atasema aina almutahabuna bijalali, wako wapi wale ambao duniani walipendana kwa sababu yangu? Kwa nini? Alyauma udhilluhum fi dhilli yauma la dhilla illa dhilli, leo nataka niwalipe hawa wakae chini ya arshi. Mwenyezi Mungu ajalie sisi miongoni mwao. Alafu itakuja nidaa ya Adam, ba'thu nar. Mwenyezi Mungu atamwambia ya Adam akhrij ba'tha nar, ewe Adam nenda ukawatoe watu wa kupelekwa motoni. Adam atawajua, watakuwa na alama fulani. Mtume anasema katika hawa watu 1000, watu 999 ndio watapelekwa motoni. Mtume alafu akawaambia maswahaba, wa minkum wahid, kati yenu nyinyi kuna mtu mmoja atasurvive. Katika watu 1000 kwenye umati Muhammad atatolewa mmoja awekwe kando, lakini wale wengine ni watu wa umma zingine, wale wote ni wa motoni. Lakini sisi hiyo hesabu ya watu 1000 Kuna mtu mmoja kati yetu sisi atabakishwa, wa minkum wahid, yule atapelekwa peponi. Wewe ufikiria sisi kuntum khaira ummati, wallahi khaira umma hapa, khaira umma dunia akhira. Masahaba fakabbarna, wasema tukasema Allahu akbar. Mtume akaitaja hadithi hiyo mara tatu. Kisha Mtume akasema, mimi naeleza kuhusu uamuzi wa ajabu wa Mwenyezi Mungu Subhana, ikanifikisha kwenye hadithi hiyo ya ba'thun nar. Mtume anasema Mwenyezi Mungu siku hiyo atachukua makundi matatu, wa thalatha hathayatin min hathayati rabbi, kuna makundi matatu yatatolewa kwenye watu wapelekwe janna bila hisabu. Hao hakuna mwenye kujua ni kina nani, ajua mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu. Hebu fikiria thalatha hathayat, kundi la kwanza lipelekwe, kundi la pili lipelekwe janna, na kundi la tatu lipelekwe janna. Katika sisi, lakini sisi umati Muhammad alayhi salatu wassalam. Jambo la nne, siku hiyo ni mzito kwa sababu ya vituko tutakavyokuviona. Kuna mambo si tutayaona, kuna mambo tutasikia. Haya ndio sababu nne zilizofanya siku hiyo iwe mzito. Kwa sababu ya uzito wa siku yenyewe, ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku hii ameipatia majina mengi sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameipatia siku hii majina kwenye Qur'ani takriban 28. Jina fulani, jina fulani, jina fulani, kuonyesha uzito wake. Mimi nitataja baadhi ya majina leo, pengine nitakamilisha majina mengine wiki inayofuata. Jina la kwanza kabisa, Yaumul Qiyama, kwamba siku hii inaitwa Yaumul Qiyama. Na hili Yaumul Qiyama kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu ametaja mara 70 Yaumul Qiyama kwenye sura 30. Sura Qur'an zote 114, sura 30 imetaja jina hili Yaumul Qiyama kwamba ni siku mzito. Itabidi niingie kwenye lugha ya Kiarabu kidogo, mtanisamehe kuonyesha uzito wa siku yenyewe. Kwenye Kiarabu kuna kitu kinaitwa masdar. Masdar ni ile kwenye Kizungu anaita verbal noun. Kwa mfano kuswali, kula, kusafiri, kukaa, ile inaitwa masdar. Kwenye Kiarabu kwa mfano ukisema swalla yusalli salatan, safara yusafiru safaran, ile safaran ndio masdar, ile ndio mwanzo wa lile neno. Jalasa yajlisu julusan, amikaa, lakini kule kukaa ndio masdar, na ile mpaka mwalimu akusomesha ndio utajua masdar. Na qiyama ni vile vile, qama yaqumu qiyaman, amesimama hivi sasa anasimama, kule kusimama kile kisimamo, ile ndio inaitwa qiyaman. Lakini ukiangalia jina hili kwenye Qur'ani lina te mwisho. Kwa nini liwekwe te? Ni kwa sababu wanavyuoni wanasema wa lugha sasa, wa udkhila ta'u ta'nithi lilmubalagha, imeongezwa ile ta ile ya kukunja kuonyesha mambo yatakayokufanyika sana ile siku, yale mambo mazito yatakayokufanyika sana. Na mimi nitatoa baadhi ya mifano ieleweke. Daia inafaa awe dai, ye mwenye kulingania, lakini ikawekwa taa mwisho daiyat, kwa sababu anafanya dawa sana. Mfano mwingine nabigh. Nabigh ni mtu mwenye cheo kwenye Kiarabu, lakini kwenye Kiarabu utasoma wanasema nabighat, inawekwa taa mwisho kwa sababu ana cheo kikubwa. Mfano mwingine dahi, mwenye akili kwenye, alafu unasema dahiyat, mwenye akili, kwa sababu ana akili sana. Na siku moja nitataja watu wanne ambao kwamba walikuwa na akili katika dunia. Katika hawa watu wanne, na nitatoa baadhi ya mifano, watatu Muislamu, mmoja ndio si Muislamu. Na hii iko wazi kabisa, na sasa paina ukaingia kwenye mtandao ukauliza watu ambao kwamba ni duhat, ambao wana akili, utapata majina yao. Na kwa nini siku hii iitwe Yaumul Qiyama? Kwa sababu tatu. Iitwe Yaumul Qiyama wala sio majina mengine ambayo nitataja hivi sasa. Sababu ya kwanza, qiyamu nasi min quburihim lirabbil alamin, kwamba watu watasimama kutoka kwenye makaburi yao waende mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu. Mwenyezi Mungu anasema yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin. Sababu ya pili, qiyamul ashhad, kwamba kuna mashahidi watasimamishwa. Mashahidi hawa watawasaidia mitume, yashhaduna lirusul wa ala lumam, na kwa umma nyingine. Mwenyezi Mungu anasema inna lanansuru rusulana walladhina amanu fil hayati dunya wa yauma yaqumu lashhad. Si kwamba wale mashahidi watasimamishwa, ndio siku hii ikaitwa yaumul qiyama, Suratu Ghafir 51. Na sababu ya mwisho kwa nini iitwa yaumul qiyama ni kwa sababu ya uadilifu utakaokuwako, qiyamul adl. Mwenyezi Mungu anasema Suratul Anbiya, wanadhau almawazina alqista liyaumil qiyama, tutaweka mizani. Tukifika kwenye mizani, steji zetu zile 14 tulizozitaja, kuna steji ya mizani, tutaeleza mizani itakuwa ina sifa gani. Mwenyezi Mungu anasema wanadhau almawazin, tutaweka zile mizani ili kupitisha haki liyaumil qiyama, kwa sababu ya siku ya Kiyama. Hili ni jina la kwanza la siku hii yaumul qiyama. Nimebakisha majina 27. Baadhi ya majina mimi nitataja kwa maelezo zaidi, lakini majina mengine nitataja tu jina na aya yake. Kwa dakika moja iliyobaki nitaje kuhusu hili jambo la kwamba kuna mashahidi watasimamishwa siku ya Kiyama. Wallahi sikupanga kuzungumza jambo hili, lakini mimi nalitaja kuonyesha cheo chetu sisi umma huu. Mtume anasimulia kwamba kuna mtume atakuja siku ya Kiyama, wa ma'ahu raht, ana watu ambao kwamba yeye dawa yake yote alifanya amepata watu 9 tu. Raht kwenye Kiarabu namba 1 mpaka 9. Mtume anasema wayati nabii wa ma'ahu rahtan, atakuja mtume kwa hisabu kwa Mwenyezi Mungu amepata watu wawili tu katika dawa yake yote aliyofanya. Wayati nabii wa ma'ahu raht, watu kidogo. Wayati nabii walaysa ma'ahu ahad. Kuna mtume amefanya kazi yake kwenye hii dawa, amemaliza akafunga faili yake akaondoka. Walaysa ma'ahu ahad, hakuna mtu alikubali kutamka shahada. Huyu akisimamishwa kwa hisabu atataka mtu wa kumsaidia. Sasa Mwenyezi Mungu atamuuliza na anajua nani wewe atakutolea ushahidi ulifanya kazi yako. Yule mtume atasema ummatu Muhammad, umma wa Muhammad utanitolea ushahidi mimi. Katika sisi kuna watu watasimamishwa wawasaidie mitume, waseme huyu mtume alifanya kazi yake. Sisi tutaulizwa wewe ulikuwaje na huku wako siku hiyo, utatoa ushahidi vipi na huku wako? Sisi tutasema la, mtume wetu alituambia kwamba mitume walifanya kazi yao, ndio sisi tunamkubali. Kwa hivyo mtume alifanya kazi yake, watu wenyewe ndio walikuwa wabaya. Mimi katika dua zangu huiomba hii dua, ni katika watu ambao kwamba watachaguliwa wasaidie mitume. Mimi huomba kila wakati kwamba wale watu ambao kwamba watasimamishwa wawasaidie mitume, mimi naomba ni miongoni mwao. Mtume Nuh alayhi salam atakuja kufanyiwa hisabu, na Ibn Kathir ni katika mufassirina waliomsaidia sana Mtume Nuh. Anasema dawa ya Mtume Nuh yote aliweza kwenda kwa Mwenyezi Mungu kuonyesha kazi yake na watu 39 peke yake. Nabii Nuh amefanya dawa zaidi ya miaka 950. Ile miaka 950 ni kabla ya tufani, na aliishi miaka 50 baada ya tufani, na alikuwa amefanya dawa kabla ya hapo takriban miaka 1000 na Nabii Nuh yuko kwenye dawa na amesilimisha watu 39 peke yake. Watu wake wataulizwa wale wabaya, nyinyi Nuh aliwajia? Akasema si hatumjui Nuh ni nani. Sasa wale watu Nuh alisema inni da'awtu qaumi laylan wa nahara falam yazidhum du'ai illa firara, walikuwa wananikimbia hawa. Wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim Hata maneno hawataki kusikia. Wastaghshau thiyabahum, walikichukua zile kanzu zao wakifinika kwenye uso zao, ndio wastaghshau thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara. Thumma inni da'awtuhum jihara, niliwafanyia dawa waziwazi. Thumma inni alantu lahum wa asrartu lahum israra, niliwaita kando kando mmoja mmoja. Lakini wakienda kwa hisabu wataambia Mwenyezi Mungu, hatumjui Nuh ni nani sisi, hata hatujamuona. Hawa watasema hivi, hatumjui Nuh, hata hatujamuona Nuh ni nani. Nuh ataulizwa na Mwenyezi Mungu, wewe ni nani? Atakutolea ushahidi, atasema ummatu Muhammad. Waulizeni watu hawa. Si tutasema kweli Mtume Mwenyezi Mungu, Mtume alituambia Nuh alifanya kazi yake. Wewe fikiria siku mzito kama hiyo, ndio ikaitwa yaumul qiyama, mambo ambayo kwamba yale tutakao kuyaona na mashahidi wakisimamishwa. Ijumaa itafuata mimi nitaanza jina la pili, as-saa, kwamba qiyama inaitwa as-saa. Nikimaliza kutaja majina ya siku ya kiyama, ndio baadaye sasa ndio nitaje al-hashr, ile siku ya kufufuka, tutafufuka vipi kwenda kwa hisabu na atakayokuja baada ya hapo insha Allah taala. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma arzuqna tawbatan nasuhan qabla al-maut wa husna al-khatimati 'inda al-maut wa jannatan wa na'iman ba'da al-maut. Allahumma hasibna hisaban yasira. Allahumma hasibna hisaban yasira. Allahumma hasibna hisaban yasira. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.